Wakati napita pita YouTube nikakutana na ngoma yako inaitwa KMC. Maanake ni nyimbo fulani hivi umeimbia masuala ya mpira. Walikutafuta wenyewe as a team kwamba bana tunahitaji ufanye project yetu, ama ni wewe tu?
Msemaji wa KMC anaitwa Halid Chukuchuku. Afisa habari wao ni alinitafuta nifanye. Umeshanisoma eh? Baba nafanya kitu kwa ajili ya timu, lakini huwezi kuamini kabla ya yeye kunitafuta mimi pia huwa ni KMC.
Wewe ni shabiki
Mimi ni shabiki wa KMC kwa sababu nilianza kushabikia KMC kuna mchezaji alikuwa anaitwa Baraka Majogoro. Sasa hivi anacheza South Africa, Chippa United. Baraka Majogoro mimi nilikuwa nakaa naye nyumba hii.
namba moja.
Yani kama hivi nyumba kama hii moja tunakaa wote pamoja. Alikuwa anacheza KMC. Kwa hiyo mimi nilikuwa na support KMC. Umeshanisoma eh? Kama akaenda South Africa bado mimi na support KMC. Hata nilikuwa naendaga mpaka camp wao kule na nini. Kwa hiyo ikaja ikatokea yule msemaji wao ambaye katoliwa kama msemaji, naye nilishakuaga naye miaka ya nyuma, tulikuwa wote JKT. Ile ambayo mkimaliza form 6 mnaenda jeshini. Tulikutana wote jeshini. Kwa hiyo najua urafiki yangu hadi tunaambizana, da mwanangu tulikuwa mimi nilikuwa naimba pale kimasiala masiala, wewe unaongelea ongelea mpira, sasa hivi tuko sehemu fulani. Kwa hiyo siku moja akaniambia bana nafanya wimbo. Kwa hiyo haikuwa issue kwa sababu ni timu yangu. Unaona eh? Haikuwa issue kubwa kwa sababu mimi KMC ni timu yangu pia.
Na ulifanya kwa sababu umelipwa ama ulipokea yoyote?
Of course. Of course nilipokea. Nilipokea.
Uongozi wa KMC walipokeaje na walikwambia nini?
Walipenda sana, yani kusema kweli walipenda sana na ndo mahaba yetu yakazidi, yani mahaba yangu na ile timu yakaongezeka. Wameletewa jezi hapo original kabisa na nini. Wachezaji ni marafiki zangu sana ile timu, unajua? Kwa hiyo na support, wananisupport hata mechi zao ambazo wanapataga nafasi wanaenda kuangalia pia. Kwa hiyo ni timu yangu yani kabisa KMC.
KMC inapitia kipindi tofauti tofauti, unaifuatilia kujua matokeo yake yamekuaje
Vizuri kabisa. Mfano mechi ya mwisho tumepigwa mkoa fulani, sijui ni Mbeya, sijui ni wapi. Tumefungwa kwenye FA, no, Chamazi hapa. Tupigwa kama nadhani na AF. Tulipigwa kama goli 3. Umeshanisoma eh? Kwa nafuatilia sasa hivi tuko Mbeya, kuna mechi tunajiandaa kucheza Mbeya. Tushacheza ile ya Mbeya. Tulidraw 1-1 na jamaa wa Mbeya wale, sijui ni Prison wale, Prison nadhani. Unaona? Kwa nafuatilia.
na inakupa matumaini yoyote? Maana tunaona hata kwenye top 4 hii.
Top 4 tulishakuwepo lakini muda mrefu pale kwa top 4. Matumaini inanipa kusema kweli. Matumaini inanipa kwa sababu timu ni nzuri, hatupo kwenye nafasi ya kushuka daraja, tuko pale katikati. Umeshanisoma eh? Tupo pale katikati. Matumaini ninayo na hata top 4 yenyewe tuna michezo nadhani baki karibia takriban 10 kama sikosei, 11 ambayo imebakia. Kwa hiyo mimi naona tuko tu sawa yani.
Kwa maelezo ya namna ambavyo unazungumza, maybe ungekuwa kwenye hizi timu kubwa Simba Yanga, ambako ndo tunaona wasanii wengi wapo. Huku haukuwahi kuwa Simba wala Yanga before kuijua KMC kweli?
Kusema kweli hizo timu, kusema kila mtu Mtanzania naye anayo timu yake hapo.
Wewe ya kwako sijajua.
Mi Yanga.
Yanga.
Kwenye hizo mbili mi ni Yanga.
Au sio?
Lakini kwenye Yanga na KMC mi KMC. Kwa hiyo kwenye ipo hiyo.
Au sio?
Yaani hizo timu hata wacheza mpira anayo timu yake kwenye Simba na Yanga. Yaani kila mtu hiyo timu ana, mpaka makocha. Hiyo tusidanganyane.
Au sio?
Yaani hiyo tusidanganyane kabisa. Kwa hiyo mtu mimi unaona hata mfanyakazi wa Mtibwa anayo timu.
Timu yake.
Mbona kuna mtu alishaongea, mchezaji mmoja wa Azam anaitwa Prince Dube. Mbona alikuwa anasema viongozi wapo Simba wengine wapo Yanga. Unaona? Kwa hiyo mimi Yanga, kwenye hizo mbili mimi ni Yanga. Lakini Yanga ikutana KMC mimi KMC.
Kwa hiyo unakuaga upande wa KMC zikikutana.
Zikikutana mimi timu yote ikutana KMC mimi ni KMC. Ila nyingine yote ikutana Yanga mimi Yanga. Na Yanga hata nishai kufanyaga wimbo siku za nyuma, nikaimba kwenye Yanga Day, sijui sikumbuki mwaka gani. Nishaimbaga nakumbuka kwenye Yanga Day moja. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Sasa hivi kwa sababu umesema una asili ya Yanga Yanga, tunaelekea dabi ya Kariakoo. Unaona mtani wako Simba unaenda
Mtani hayuko vizuri. Mtani kusema kweli katepeta. Kwa hiyo akija timu akajikuta kushuka daraja. Waje tu bibi waibu wapaki tu basi azuie zisiwe nyingi. Isiwe mvua ya magoli asije akajikuta na kula 9, 12, maneno yanaelewa. Ni Yanga, ni Yanga kabisa.
Hapo Simba kuna ndugu yangu pale Mohamed Hussein Tshabalala, mwanangu sana.
Mwanao, lakini anakusamehe.
Unaona eh? Kwa hiyo kwenye hiyo ndio ndugu yangu utanisamehe.
Au sio? Wachezaji gani ambao wapo Yanga na unawakubali, unapenda performance yao?
Yanga wachezaji wengi wanafanya vizuri. Mfano mtu kama Pacome ni favorite wangu, mchezaji wangu namba moja. Mtu kama Aziz Ki anacheza vizuri sana, bonge la midfielder. Mtu kama Yao, bonge la beki namba 2 pale, Diarra namba 1 hatari kabisa.
Ya kwasi.
Mzize anafanya vizuri. Umeshanisoma Jonas Mkude rafiki yangu pia Mkude tunawasiliana mpaka mara mwisho tulikutana Zanzibar. Yanga alikuja walifikia kombe la Mapinduzi. Hoteli ambayo nilifikia mimi nilikuwa na show Mapinduzi na wenyewe walikuwa wanakuja kwa Mapinduzi. Na mimi nilikuwepo pale. Kwa hiyo nikakutana na Mungu akapanga tukutana na Mkude, tukabana niko hapa huko basi tutaonana baadaye nini nini. Lakini pia kocha wa Yanga namkubali sana, nishakutana na kocha wa Yanga. Tushaongea mawili matatu, tushapiga story. Ukiingia kwenye mtandao wangu kama kocha moja tunaogelea. Kwa hiyo ni mimi mwanafamilia kabisa wa mpira.